The anointing,
Na nilianza kufundisha kwa habari ya upako,
the anointer, and the anointed.
anayepaka mafuta na aliyepakwa mafuta.
The anointing, the anointing, the anointer, and the anointed.
Upako, upako, anayepaka mafuta na aliyepakwa mafuta.
And I said these words are different.
Na nikasema maneno haya ni tofauti, yanabeba maana tofauti, lakini yote yameunganika.
They carry different meaning, but they are all connected. And I want to make a brief for everyone to understand.
Nataka nifupishe kila mmoja elewe.
When we speak of the anointing, that is what is given.
Tunapozungumzia upako, hicho ndio kinachotolewa.
And when we speak of the anointed,
Na tunapozungumzia aliyepakwa mafuta,
is the person that has given that thing.
ya huo upako.
And when we speak of the anointer,
Na tunapozungumza kwa habari ya yule anayepaka watu mafuta,
we are speaking of the one who gives the anointing.
tunamzungumzia yule anayetoa au kuachilia upako, na anautoa huo upako kwa watu wake, na wale wanaopokea wanakuwa waliopakwa mafuta.
And he gives that anointing to his people. And those who receive, they become the anointed. Hallelujah.
Haleluya.
And from biblical verses and scriptures we read, we take a reading from the book of 2 Corinthians chapter 1, from verse 21.
Na kutoka kwenye maandiko ya Kibiblia ambayo tulisoma kitabu cha Korinto wa kwanza 1 kuanzia mstari wa 21.
The Bible says, He who makes us strong in Christ Jesus and anoint us is God.
Biblia inasema yeye anayetufanya imara katika Kristo Yesu na kututia mafuta ni Mungu.
So, God is the one who anoints us.
Kwa hiyo Mungu ndiye anayetutia mafuta.
God is the anointer.
Mungu ndiye anayepaka watu mafuta.
Man is the one who received the anointing and become the anointed.
Mwanadamu anapokea mafuta hayo na anakuwa mpakwa mafuta.
The anointing is the working power of the Holy Spirit that comes upon a person for a specific assignment.
Upako ni nguvu itendayo kazi ya Roho Mtakatifu inayokuja juu ya mtu kwa ajili ya kazi maalum.
Anointing is not a decor, it's not a decoration.
Upako sio urembo, hapana.
No, it's the power of the Holy Spirit working in a man.
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi ndani ya mtu,
It's working by consecration,
na inatenda kazi kwa wakfu,
with specific assignment.
kwa kazi maalum.
That's why we saw in the book of Isaiah chapter 61 verse 1.
Ndio maana tuliona kwenye Isaya 61 kuanzia mstari wa kwanza.
This was a prophet
Huu ulikuwa unabii wa Bwana wetu Yesu Kristo.
because he opened this scripture and read in the book of Luke chapter 4 verse 18.
Alisoma tena ile andiko kwenye Luka 4.
And he said, the Spirit of the Lord is upon me, for the Lord God has anointed me.
Akasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana Mungu amenitia mafuta.
For the Lord God has anointed me.
Bwana Mungu amenitia mafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
And he says to preach the gospel.
Kuhubiri Injili.
Now we see these three things there and how the anointing functions.
Tunaona vitu vitatu hapo, jinsi upako unatenda kazi.
Jesus says that the Spirit of the Lord is upon me.
Yesu anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, na Roho aliyekuja juu yake nilijua nimepakwa mafuta.
And when the Spirit came upon me, I knew that I am anointed. He said, the Lord has anointed me.
Anasema Bwana amenipitia mafuta.
And this anointing is not something that people have to see and celebrate just you are anointed.
Na huu upako sio kitu cha watu kuona na kushangilia.
No. He says he has anointed me to preach.
Amenipaka mafuta kuhubiri.
Preaching is an assignment. It's a function.
Kuhubiri ni kazi, ni moja ya kazi.
And Jesus says, I am anointed to preach good news to the poor,
Na Yesu alisema nimepakwa mafuta kuhubiri habari njema kwa maskini, kwa wanyenyekevu, kuwaweka huru walio katika utumwa.
to the humble, to set free those who are in captivity. It is by the anointing.
Ni kwa njia ya upako.
The anointing that comes by the Spirit of God.
Upako unaokuja kwa Roho wa Mungu,
And the Spirit which we are given by God himself.
na Roho tuliyepewa na Mungu mwenyewe.
And I said, the same as you cannot have the Holy Spirit without having Jesus,
Na nilisema kama vile huwezi kuwa na Roho wa Mungu bila kuwa na Yesu,
for you to be positioned in a place of carrying an anointing, firstly, you have to receive Jesus as your Lord and your Savior.
ili uwe kwenye nafasi ya kubeba upako, kwanza lazima upokee Yesu kama Bwana na Mwokozi wako.
Because it comes by the Holy Spirit.
Inakuja kwa Roho Mtakatifu.
The anointing does not come just by somebody prayed for you.
Upako hauji kwa sababu mtu amekuombea.
That's why I say, for a man of God to lay hands on you and you receive healing, it is the anointing that is in him, not in you.
Ndio maana nikasema mtumishi anapokuwekea mikono na ukapokea uponyaji wako, ni upako ulio ndani yake, sio ndani yako, sio ndani yako.
Not in you. Your faith can heal you, but not your anointing.
Imani yako inaweza kukuponya, lakini sio upako wako.
So for you to have it, you must have Jesus.
Ili uwe nao lazima uwe na Yesu.
That's why Jesus said in the book of Acts chapter 10 verse 38, Apostle Peter was preaching this to Cornelius, and he said how Jesus of Nazareth was anointed by God,
Ndio maana Yesu akasema kwenye kitabu cha Matendo 10:38, Mtume Petro alikuwa akihubiri haya kwa Kornelio, na akasema jinsi Yesu Kristo alivyotiwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
by the Holy Spirit and power. Hallelujah.
Haleluya.
Jesus Christ was anointed by the Holy Spirit.
Yesu Kristo alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu.
So when we speak the presence of the anointing, we speak the presence of the Holy Spirit.
Manake tukizungumza kwa habari ya uwepo wa upako, manake tunazungumzia uwepo wa Roho Mtakatifu.
When you speak the function of the anointing, we speak the function of the Holy Spirit.
Tukizungumzia kazi za upako, tunazungumzia kazi za Roho Mtakatifu.
Seven things.
Mambo saba.
We come across seven things.
Mambo saba
And these are few things that I said people have to hear and understand about the anointing.
ambayo watu wanapaswa kusikia na kuelewa kuhusu upako.
Number one, we said God is the one who anoints us.
Jambo la kwanza, Mungu ndiye anayetupaka mafuta.
God is the one who anoints us.
Mungu ndiye anayetupaka mafuta.
The book of Acts chapter 10 verse 38. Let us see the scripture.
Matendo 10:38.
How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him.
Kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
So you just have to understand God is the one who anoints people.
Unapaswa kuelewa Mungu ndiye anayetia watu mafuta.
Now there will come a question.
Alafu swali linakuja,
So do you mean men of God cannot anoint people?
je, wanadamu au watumishi wa Mungu hawezi kuwatia watu mafuta?
Now, number two, this is the answer.
Namba mbili, hili ndio jibu.
God can use his servant to anoint people.
Mungu anaweza kutumia watumishi wake kuwapaka watu mafuta.
Now, that is different from people anointing people.
Hiyo ni tofauti na wanadamu kuwapaka watu mafuta.
This is God anointing man, but through his servants.
Ni Mungu sasa anawapaka watu mafuta, lakini kupitia watumishi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
And we saw in the Bible that Prophet Samuel was sent by God to anoint one of Jesse's sons.
Na tuliona kwenye Biblia kwamba Nabii Samuel alitumwa na Mungu kumpaka mafuta moja ya wana wa Jese, na huyu alikuwa ni Daudi.
And this was David. He went there. He anointed David.
Alikwenda pale akampaka mafuta Daudi.
And the Bible says in Psalms 89 verse 20, God says, I have seen my servant David.
Na Biblia inasema kwenye Zaburi 89 mstari wa 20, Mungu anasema, nimemuona mtumishi wangu Daudi, nimempaka mafuta kwa mafuta matakatifu.
I have anointed him with the holy oil. Here we read that it's Samuel who anointed David.
Lakini tunasoma ni Samueli aliyemtia mafuta Daudi, ila Mungu anasema nimemtia mafuta.
But God says, I have anointed him. We don't see anywhere where God poured oil upon David.
Hatuoni mahali ambapo Mungu amemwagia mafuta Daudi.
We only see that Prophet Samuel was sent by God to anoint David.
Tunaona tu Samueli nabii alitumwa na Mungu kumtia mafuta Daudi.
So God can anoint people through his servant.
Mungu anaweza kutia watu mafuta kupitia watumishi wake.
Now, I said this.
Nikasema hivi, kama mtu akisema kwamba Daudi alipakwa mafuta na Samueli, yuko sahihi kabisa, lakini sio ukamilifu.
If someone says that David was anointed by Samuel, it's very correct, but that's not perfect. The perfect understanding is when you understand that it was God through Samuel, he anointed David.
Utimilifu wa ufahamu ni pale unapoelewa ni Mungu kupitia Samueli alimtia mafuta Daudi.
And we read on Acts chapter 19 verse 11.
Na tukasoma kwenye Matendo 19:11, kaborada bashata la kadabo radosa talaba.
Mandelia sombre inda legadai. Kabe abai. The book of Acts 19 verse 11.
Matendo 19:11
He says, now God worked unusual miracles
anasema Mungu akatenda miujiza kupita kawaida kwa mikono ya Paulo.
by the hands of Paul. Who worked the unusual miracles?
Nani alitenda matendo ya miujiza kupita kawaida?
God. God.
Mungu, lakini kwa mikono ya mtume Paulo.
But by the hands of Apostle Paul. You see that?
Unaona hilo?
So these people, some of them would say that Apostle Paul has done unusual miracles.
Hawa watu baadhi yao wangesema kwamba mtume Paulo ametenda miujiza kupita kawaida, na wako sahihi, lakini sio ukamilifu wa kweli.
And they are correct, but not the perfect truth. The perfect understanding is that, yes, it was by the hands of Paul, but it's God who worked the miracle.
Kweli au utimilifu wa ufahamu ni kwamba ni kweli kwa mikono ya Paulo, lakini ni Mungu aliyetenda haya.
And Jesus showed this truth to understand on how God is working with men.
Na Yesu alionyesha kweli hii, kuelewa jinsi Mungu anatenda kazi na wanadamu, jinsi Mungu anatenda kazi na wanadamu.
How God is working with men. In the book of John 14.
Kitabu cha Yohana 14. Semi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake.
But the Father who lives, who abides in me, does the works. Hallelujah.
Haleluya.
So it is the Father who does the works.
Kwa hiyo ni Baba anayetenda kazi.
The Bible says there are different gifts.
Biblia inasema kuna karama tofauti, kuna karama mbalimbali, lakini Roho ni yule yule.
There are diversities of gifts, but the same Spirit. There are differences of ministries, but the same Lord.
Tena pana tofauti za huduma na Bwana yeye yule.
And there are diversities of activities, but it is the same God who works all in all.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali ni Mungu yeye yule azitendaye kazi zote katika wote.
So who is working all miracles?
Nani anayetenda miujiza yote?
Is God.
Ni Mungu.
That's why I say, in this equation, in this order, if you remove God, a man remain a normal man.
Ndio maana nilisema kwenye hili jawabu, kwenye huu mfumo utaratibu, ukimtoa Mungu, mwanadamu anabaki kuwa wa kawaida.
A mere man can never perform any miracle.
Mwanadamu wa kawaida hawezi kamwe kufanya muujiza wowote.
In this order, if you remove God, a man can't even cast out a demon.
Kwenye huu utaratibu, ukimtoa Mungu, mwanadamu hawezi hata kutoa pepo, hawezi hata kuhubiri neno la Mungu na kuvuna nafsi.
You can't even preach the word of God and win souls. Because it's not by might, it's not by power, it's by the Spirit of the living God, says this, the Lord of hosts.
Sio kwa uweza, sio kwa nguvu, ni kwa Roho wa Mungu aliye hai, anasema Bwana wa majeshi.
Hallelujah.
Haleluya.
In this equation, if you remove man, we can't say God cannot, because he is omnipotent.
Kwenye hili jawabu, ukimwondoa mwanadamu, hatuwezi kusema Mungu hawezi, kwa sababu yeye ni mwenye nguvu zote, anaweza kufanya yote na Na hakuna kisichowezekana kwake.
He can do all things, and nothing Is impossible with him. He can do it.
Anaweza kufanya.
I gave an example.
Nikatoa mfano.
It's like a man who killed a snake using a stick.
Ni kama mwanadamu aliyeua nyoka kupitia fimbo.
And I say, you might say that it is stick that killed a snake.
Na nikasema, unaweza ukasema ni fimbo iliyeua nyoka.
And another person may say it's a man who used stick to kill a snake.
Na mtu mwingine akasema ni mtu aliyetumia fimbo kuua nyoka.
Now, they are all correct.
Wote wako sahihi, lakini aliyeelewa nafasi ya mwanadamu huyo yuko sahihi zaidi.
But the one who understands the place of man, that one is very correct. Now, I said in this example, if the place of man is God, I'm speaking of God.
Na nikasema kwenye mfano huu, nafasi ya mwanadamu ni Mungu. Nazungumzia Mungu.
You can say it's the man of God who healed.
Unaweza ukasema ni mtumishi aliyeponya.
Very correct.
Uko sahihi.
But in which understanding?
Lakini kwa ufahamu
In that understanding of thinking, maybe you don't need God, you just need a man.
kwa ufahamu kwamba haumhitaji Mungu, unamhitaji mtumishi tu.
No.
Hapana.
Because even for him to be anointed, he was anointed.
Sababu ili awe na upako, alipakwa mafuta.
He received an anointing from the Most High God, who is the anointer, He's the one who anoints.
Alipokea upako kutoka kwa Mungu mwenye nguvu, ambaye yeye ndiye anayepaka watu mafuta, anayetoa upako.
Hallelujah.
Haleluya.
Number three, we spoke about the anointing.
Namba 3, tuliongelea kuhusu upako.
He said God
Tukasema Mungu
is judging hearts. He's looking on the hearts of men when it comes on anointing.
anahukumu mioyo, anatazama mioyo ya wanadamu.
He don't look how you look outside.
Ikija kwenye swala la upako, haangalii unavyoonekana nje.
No.
Hapana.
He told Samuel, I don't look outside like man, but I look the heart.
Alimwambia Samueli, siangalii nje, naangalia moyo.
The heart.
Moyo.
That's why he told David that you have hate unrighteousness and follow righteousness.
Ndio maana akamwambia Daudi, umechukia uovu ukafuata haki, nimekupaka mafuta na mafuta ya furaha, mafuta ya furaha.
I have anointed you with the oil of gladness, the oil of joy. So you must know to have a consecrated heart so that you can walk with the anointing.
Ndio unapaswa kujua kuwa na moyo uliowekwa wakfu ili kutembea na upako.
And number four, we said the anointing comes for an assignment.
Na namba 4, tulisema upako unakuja kwa ajili ya kazi maalum.
It comes for an assignment.
Unakuja kwa ajili ya kazi maalum.
What we call purpose, calling, and whatever that you're doing for God's glory, you need anointing.
Tunachoita kusudi, wito, unahitaji upako.
That's why every person in the Bible that was anointed by God, he was anointed for an assignment.
Kila mtu kwenye Biblia aliyepakwa mafuta na Mungu,
We saw in the book of 1 Kings, chapter 19, from verse 15.
alipakwa mafuta kwa ajili ya kazi. Tuliona kwenye Falme wa Kwanza 19 kuanzia mstari 15.
God is sending Prophet Elijah to anoint Hazael to be a king to Syria.
Mungu alimtuma Eliya kumpaka mafuta Hazaeli kuwa mfalme wa Shamu, akampaka mafuta Yehu kuwa mfalme wa Israeli, na akampaka mafuta Elisha kuwa nabii.
And he anointed Jehu to be a king to Israel. And he anointed Elisha to be a prophet. Now, do you see that?
Unaona hayo?
Everyone, when was anointed, he was anointed to be, anointed to become.
Kila mmoja alipopakwa mafuta, alipakwa mafuta ili awe kuwa.
They became the responsibility that was given to them.
Walikuwa ule wajibu waliopewa kufanya.
You are a prophet.
Wewe ni nabii, wewe ni mfalme, wewe ni mwalimu.
You are a king. You are a teacher. Now, I said this even on common things that you're doing in our lives, in business, in the work that you're doing, you need anointing.
Nilisema hivi hata kwenye mambo ya kawaida, kwenye maisha yetu, kwenye biashara, kwenye kazi unaofanya, unahitaji upako.
The anointing is there to give you the working power that simplifies things to get greater results.
Upako uko hapo kukupa nguvu itendayo kazi, inayorahisisha mambo, kuleta matokeo makuu.
It gives you the working power that simplifies things and gives you greater results.
Inakupa nguvu itendayo kazi, inayorahisisha vitu na kukupa matokeo makuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Help me the last one. Are you there? Now, tonight, we are going to continue with this concept.
Siku leo tunaenda kuendelea kwa dhana hii,
And tonight, I want you to understand something, something which is connected to what I taught to the last sermon.
na nataka uelewe kitu cha muhimu ambacho kina muunganiko na kile tulichoongelea kwenye somo lililopita.
Please make sure you take a deep follow-up, please.
Hakikisha unafuatilia kwa kina.
Firstly, you have to go and listen the part one of this sermon, and this is part two.
Kwanza nenda kasikilize somo sehemu ya kwanza ya somo hili, na hii ni sehemu ya pili.
The anointing, the anointer, and the anointed.
Upako, anayepaka watu mafuta na aliyepakwa mafuta.
Now, the anointing,
Sasa upako,
I said, is not the oil that you see physically.
nilisema sio mafuta unaona kimwili, sio mafuta.
It's not the oil. Now, for you to interpret anointing from the oil, you may be mistaken.
Ili uweze kutafsiri upako kutoka kwenye mafuta, unaweza ukajichanganya, kwa sababu upako
Because the anointing, it is more than the oil.
ni zaidi ya mafuta,
It is the working power of the Holy Spirit that comes by a specific function or assignment in consecration.
ni nguvu itendayo kazi ya Roho Mtakatifu inayokuja kwa ajili ya kazi maalum mahususi kupitia wakfu fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
So the anointing is a working power that abides in a believer.
Kwa hiyo upako ni nguvu itendayo kazi inayokaa ndani ya mwamini, ni nguvu itendayo kazi inayokaa ndani ya mtu aliyepewa kazi,
It's the working power that abides in a person who is given an assignment. It comes to consecrate you.
inakuja kukuweka wakfu.
That's number one.
Hiyo ni namba moja.
The anointing comes to consecrate.
Upako unakuja kukuweka wakfu, unaitwa wakfu wa Roho,
It's called the consecration of the Spirit. The consecration of the Spirit. You know, when God was instructing, I think it was Aaron.
unaitwa wakfu wa Roho.
He instructed him to consecrate
Mungu akiwa anamwelekeza Haruni kuweka wakfu,
vessels.
kuweka wakfu vyombo.
Using the oil, which is the symbol of the anointing.
kupitia mafuta ambao ni ishara ya upako.
Now I'm speaking in the old covenant.
Sasa hilo ni agano la kale, lakini sasa sisi ndio vyombo vya Mungu.
But now we are the vessels of God. You know, in the house of God, the vessels of God, they are not speakers in the church.
Kwenye nyumba ya Mungu, vyombo vya Mungu sio speaker kanisani, hapana.
No. The vessels of God are believers.
Vyombo vya Mungu ni waamini.
Now, what consecrates?
Nini kinakuweka wakfu?
One of the consecration is the anointing, the power of the Holy Spirit.
Moja ya kitu kinachokuweka wakfu ni upako, nguvu ya Roho Mtakatifu.
The power of the Holy Spirit.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inakuweka wakfu
It consecrates you for a given assignment.
kwa ajili ya kazi fulani maalum mahususi.
That's why for a very easy way to understand that a person is working with anointing,
Namna ya rahisi ya kukuta mtu anatembea na upako,
you may see he follows some patterns and principles of consecration.
kuna kanuni fulani anafuata za wakfu, aishi kivyovyote, hafanyi vitu kivyovyote.
You don't just live anyhow. You don't do things anyhow. Some, they are given the consecration in life of prayer.
Kuna watu wamepewa maisha ya maombi,
Some, I don't mean that some they are not supposed to pray. No.
haimaanishi wengine hawapaswi kuomba, lakini kwao
But to them, they are praying, but praying in a place of consecration.
wanaomba katika nafasi ya wakfu kwa neno la Mungu.
By the word of God. Even Jesus, his journey in the wilderness, it was the season of his consecration.
Hata Yesu safari yake katika nyika ulikuwa ni wakati wa kuwekwa wakfu.
He was consecrated. And when he came from the mountain, the Bible says he came with power, the power of the Holy Spirit.
Aliwekwa wakfu, na aliposhuka mlimani, maandiko yanasema alirudi na nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
What consecrates a man through anointing?
Nini kinamweka mtu wakfu kupitia upako?
It is the power of the Holy Spirit that comes to set you
Ni nguvu ya Roho Mtakatifu inayokuja kukuweka
to live according to the calling,
kuishi sawasawa na wito, kusudi na kazi uliopewa wewe kwenye maisha yako.
the purpose, and the assignment that is given to your life. This is very important to understand the anointing.
Ni muhimu sana hii kuelewa upako.
It doesn't come for nothing.
Hauji
It comes for this purpose, to consecrate you for the calling, the assignment, and the purpose that is given to you.
bure. Unakuja kwa kusudi hili, kukuweka wakfu kwa ajili ya wito, kazi na kusudi ulilopewa.
Hallelujah.
Haleluya.
This is the ability that is given to every responsibility that a man is carrying here on earth.
Huu ndio uwezo ambao unapewa kwa kila wajibu ambao mtu amebeba kwenye hii dunia.
Maido pranto lia brosta peranos. Dima askete bodia mesaba.
Rakosa taladaba.
Hallelujah.
Haleluya.
Read of different people. Read of different people in the Bible.
Soma watu kadhaa kwenye Biblia.
If you take a read of these people who were anointed, even the apostles, Jesus said, he told them to not live here in Jerusalem until I give you the promise of my Father.
Ukiwasoma hawa watu waliopakwa mafuta, hata mitume, Yesu aliwaambia msiondoke Yerusalemu mpaka niwape, mtapokea nguvu kutoka juu.
You shall receive power from above. And they received the Holy Spirit.
Na wakampokea Roho Mtakatifu.
This was the consecration.
Hii ilikuwa ni wakfu.
It called the consecration.